Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Akhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Ayuha al-mushahidun al-kiram, as-sayyiduna was-sayyidat, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, peace be upon you. Baada ya salamu hizo za Kiarabu na Kiingereza na Kiswahili pia, leo nataka tuzungumzie kitu kinachoitwa sala. Maana sala hiya alwasilatu baina alabdi wa rabbi. Sala ni kucommunicate, ni mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Kwa hiyo sala kwa lugha nyingine ni simu ya kumpigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala. Na hii sala ndo ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu al-abdu bihi yawm al-qiyamati as-sala. Cha mwanzo kuhesabiwa mtu siku ya Kiyama ni sala. Ikitimia kila kitu safi. Sasa ili itimie, Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyokuwa mkiona mimi nikisali. Kwa tukisali kama alivyosali, basi sala zetu inshallah zitatimia. Niulize katika halaiki iliyokuwepo, Sheikh Shamiri, hii sala yako ya leo ya dhuhuri uliosali, hebu niambie kaka yangu, una uhakika imekubalika au haijakubalika? Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa sababu ukisema sijui kama imekubalika, sasa umefanya nini? Lazima uone kweli hii nimetekeleza, wala sikubahatisha. Hakuna sala bila ya udhu. Aludhu huwa ismun tusamma, udhu ni jina ambalo linamsababishia mtu kuingia ndani ya sala. Na shurutul udhu 10, sharti za udhu ni nyingi mpaka zinafika 10, na hapa tutauonesha udhu aliochukua Sayyidina Uthman, akachukua na yule nani wake, nani anaitwa Maula Uthman, mfanyakazi wa Sayyidina Uthman, nani? Imran bin Husayn, Maula Uthman. Qala anna Uthman daa bi wudhu. Kuna mfanyakazi wa Sayyidina Uthman, sawa, Amrani huyu. Basi huyu alichukua udhu ambao Sayyidina Uthman alichukua, na Sayyidina Uthman asema raaitu Rasulallah yatawadda mithlu wudhui hadha, nilimwona Mtume akichukua udhu kama huu. Kwa hiyo udhu una sharti, zile sharti ukizitekeleza basi udhu utasihi. Miongoni mwazo ili uwe na udhu, alislam dhiddul kufr, uwe Muislamu kinyume cha kutokuwa Muislamu. Ina maana hivi sasa ukirtad udhu huna. Vile vile udhu uwe mkubwa kinyume cha utoto. Ukiwa mtoto udhu haupandi. Uwe aql dhiddul junun, uwe na akili timamu. Ukiwa chizi sasa hivi udhu haupo, au ukizimia sasa hivi. Sasa hapa pasituweke, lakini sasa tumchukulie mtu timamu mukallaf alobaligh. Udhu una makruhu yake. Makruhu ya udhu Haitakiwi ukiwa unatawadha uko uchi uchi, tumbo wazi. Udhu hasa yatakiwa uwe umevaa nguo. Makuruhu ya udhu, kuchukua udhu umesimama, yatakikana uchukue udhu ukiwa umekaa, ni sunna. Makuruhu ya udhu, kutumia maji kwa wingi, israf. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Utumie maji kwa kiasi, ikibidi 1 liter umalize udhu au chini ya hapo. Na Mtume alifanya mpaka robo lita katika udhu, tumeyaona katika hadithi. Inawezekana kuzungumza. Kwa hiyo pia si vizuri ukimkuta mtu anachukua udhu ukaanza kumzungumzisha, salamu alaikum. Yeye itakiwa akae kimya, aendelee na dhikri ya udhu. Sasa udhu pia haipendezi umiminiwe maji na mtu, itakiwa umimine mwenyewe. Haya ni mambo ya udhu haya. Pia maji ya udhu hayatakiwi yawe masurukin, umeyaiba, udhu haukubali. Tumeeleza sawa. Au yale maji lihtiyaji hayawanati almuhtari, yanahitajiwa na wanyama oa au wanyama watukufu. Mbwa mwenye adabu ana kiu. Sasa wewe ukitawadha afe na kiu, hapo ni makruhu ya udhu, na maji yawe masafi. Sasa unaanza kuchukua udhu. Miongoni mwa suna zake asiwak. Sunna ya mwanzo kabla ya kutawadha ni kupiga mswaki, na mswaki una daraja 70. Jamani yeye cha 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 cha, haijalishi ni sala ya asubuhi, ni sala ya mchana, wala usiseme ama huu udhu, asubuhi nilipiga mswaki, mchana tena. Kwanza jamani, unaanza cha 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 kabla ya udhu. Na iko hadithi, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwakin ma'a kulli alwudu, mimi ningefanya jambo hili la faradhi, kupiga mswaki kila mtu anapotaka kuchukua udhu, lakini niliona tu mapungufu ni mengi, watu watakosa sala kwa ajili ya mswaki. Mtume akalegeza hapo. Kwa hiyo sunna ya mwanzo ya udhu asiwak, ni kupiga mswaki. Sunna ya pili atasmia, ni kusoma bismillah. Iko hadithi ya Abu Huraira lakini ni dhaif, inasema la udhua liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu asolitaja jina la Allah. Imekaribia udhu ubatilike. Kwa hiyo bismillah, bismillah muhimu sana. Sasa unaanza kuchukua udhu, unaweka maji, unanawa viganja vyako mara tatu kwa kuviatulia hivi mara tatu. Nia iwepo, na hii nia ina ikhtilafu, ukiamua unaitaja, ukiamua unaweka moyoni, yote yamefanyiwa juhudi, lakini alimradi nawa viungo vyako mara tatu. Ukishavinawa mara tatu, maji yanayoendelea ukitaka unachukua tena usukutue, au ukitaka unachota, sawa? Kwa sababu Mtume asema mmoja wenu idha staiqadha ahadukum fala yaghmisuhu yadahu fi ania, akiamka mmoja wenu asiingize mkono wake katika chombo, hata yaghsilahu thalatha marrat, mpaka uoshe mkono mara tatu. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, hatambui ule mkono ulikesha wapi. Melesa sawa. Kwa hiyo hapa akishanao mara tatu, kisha anaweka maji mengine au anachota, anaweka maji kusukutua. Na hapa kusukutua anasema wal madmadha. Madmadha, tamadhmidh, sumia madmadha, imeitwa hivyo madmadha. Maana ya madmadha ni ile kelele ya mashavu hiyo isikike, maana ndo unasugua kinywa sawa sawa. Alafu asema waballigh, asema asbighi alwudu, upambeni vizuri uzu, wa khalil baina alasabi, Na mwatulie hivi vidole kama nilivyokuwa nikifanya hivi, tumeelewa sawa sawa. Waballigh fil istinshaq, na mfikishe maji mpaka kooni, maana illa an takuna saima, mkiwa mmefunga pale si mbaya. Kwa hiyo sala ya jamaa ni sala muhimu, ni sunna ya uongofu. So watu wakisali sala ya jamaa, huyu kawaza mpaka Kariakoo, huyu kawaza mpaka Tabata, unakuta hakuna alokamilisha sala. Sasa Mungu anachukua yule ambaye alikuwa hai kidogo katika sala mpaka inakamilika sala ya mtu mmoja kamilifu, basi watu wote wanajaliwa wameswali. Sasa sala ukishaingia unasali, kama utasema usalli fardha salati ni bid'a, lakini ni bid'a njema. Sasa mimi nasema ukitaka nuia, ukitaka usinuie, haya ni mambo khilafia, yana ikhtilafu ndani, na walio ikhtilafiana ni wanawazuoni, tunawaheshimu. Kama utatia nia tu moyoni, hii ni dhuhuri basi. Sasa ushavuta hisia hapa na sali dhuhuri ina rakaa ngapi, tayari nia imekaa sawa, unaanza. Na huko kuanza kwako kuswali, kama ni mwanamke akibana miguu itakuwa bora zaidi, kama ni mwanaume akiweka miguu kiasi hiki si mbaya, japo mwingine hutanua kabisa miguu namna hii, haya, lakini alimradi usimame kwa balance. Kusimama kuna fardhi zake. Miongoni mwa fardhi zake, kwanza kabisa, nasbu faqarihi wa huwa azmu dhahrihi. Sharti ya mwanzo ya kiamu ni kuunyosha sawa sawa uti wa mgongo, kama wewe ni mzima huna uzee. Lakini kama mtu utakuwa umesimama munhanian, umeinamia mbele hivi, ukaona ndio ucha Mungu wenyewe, au jambil ayman, au umeinamia kulia, au shimali, au kushoto, au min waraika, lam tasiha salatuka, hapo swala imekufa. Kwa hiyo ni kitu muhimu unyooke kweli kweli, ndio utulivu wa sala. Unakuja sasa, baada ya kuona umeshasimama, umejistiri sawa sawa, umevaa vizuri kabisa, unaanza sasa kuswali. Allah, umeona hii unaweka hadh wa mankibaihi sawa na mabega tap, yani kama hivi inavyokuja hivi. Sasa hapa unaswali Allah. Sasa hii takbira yenyewe ni faradhi katika faradhi ya sala, sawa. Usiivute. Kama utavuta takbira usema Allahu akbar, lam tasiha takbiratuka, hapo imeingia jari na ni sali Allahu, maana ya a hal Allahu akbar, lakad kafarta, utakuwa umekufuru. Allahu akbar, hii a ni sali sio a antum ashaddu khalqa, sawa eh? Kwa hiyo hata tawallada minha alifun bai akbar, ukazalisha hiyo alifu Allah, hata kama ni imamu asalisha hapo usifuate, hamna kitu. Kwa hiyo Allah khata. Au tawallada minha bai akbar, au ile bei ukaivuta ukasema Allahu akbar, lam tasiha takbira. Au tawallada minha wawun, au kazalisha wau Allahu akbar, khata. Au tawallada minha alifun, ukavuta Allahu akbar, haikubaliki. Lakini itakubalika ukisema Allahul akbar, la tamna'u al-ismi. Hii ni jaiz, Allahul akbar sahihi. Au ukasema sawa, awillahul jalilul akbar, pia hiyo wamekubali. Kwa hiyo alimradi kama hii alifu isisikike vile Allahu akbar. Narudia tena Allahu akbar. Tunachokataa au Allah Allahu wa sasa Allahu akbar.
Na ukifunga, hadithi ya Wail radhiallahu ta'ala anhu anasema Mtume alifunga sala ala sadrihi. Hii ala ni harfu isti'la. Ala wengine tukasema juu ya kifua, kifua siki. Kwa hiyo nikifanya hapa ndani yake juu yake. Kwa hiyo wengine ala sadrihi, kifua ni hiki. Wengine wanasema sio juu ya kifua kihivyo, wengine wanasema juu ya kifua ni hapa shingoni. Basi mwingine akaja hapa. Mafuhumu tu, watu hawawezi kuwa na fahamu moja. Kwa hiyo kama we msimamo wako utakuja kufungia sala hapa, tunakuambia ahlan wa sahla. Au kama wewe utaelewa ni hapa, sawa, haina neno. Na hata ukifunga hapa, tulipokatazwa hapa hatujakatazwa, hapa hatujakatazwa. Tulipokatazwa sisi ni hapa. La tusalli ahadukum, sawa, asisali mmoja wenu, sawa, akiwa amefanya sakhar nanili hii akafunga mikono, sawa, ala sakhiratihi wanaita chini ya kitomvu. Mtume amesema anna dhalika fi'lul yahudi, sawa. Naha Rasulullah an yusalli ar-rajula mukhtasiran, sawa. Mtume kakataza mtu kufunga mikono kiunoni au kinenani, kwa sababu Mayahudi ndio husali hivi katika sala zao, na Mtume hataki tufanane na wao. Kwa hiyo hapa yote ni sawa, umeelekea kibla, umeelekea unaposujudu, usiangalie juu, utakuwa kipofu. Sawa, hadithi hiyo ipo. Ukishasema Allahu akbar, fa idha quria alquran fasta'idh billah, basi ni vyema ukaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ziko hadithi za Abu Huraira akisema Mtume alikuwa akiidhihirisha basmala, akiisoma kwa sauti, na zipo hadithi zingine Mtume alikuwa akiificha lakini anaisoma. So Suratul Fatiha miongoni mwa aya zake saba pamoja na bismillah. Kwa hiyo sasa ukitaka isome kwa sauti, ukitaka isome kwa chini chini. Hapa nazungumzia salatu munfarid, anayesali peke yake. Ukisali na watu lazima ufuate matakwa yao. So Mtume iko hadithi yasema imamu bora ni yule anayewaongoza watu kiasi wanamridhia kwa uongozi ule. So kuna watu wengine usipoidhihirisha bismillah sala zao zimeharibika. Kwa hiyo ukiingia msikiti huu anasoma bismillah kwa nguvu, lazima usome bismillah. Ukiingia msikiti huu hawana mambo hayo, basi usisome, lazima uulize. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa hapa ukishahirimia sala, kabla hukusoma chochote, kuna dua ifititahi, kuna dua ya ufunguzi wa sala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal, vitu kama hivyo. Hii ni dua ya ufunguzi wa sala, kama unaijua ni suna. Kisha baada ya hapo unaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na hii Suratul Fatiha ni nguzo, na hii ina usomaji wake. Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Mwingine anasema Maliki Yaumiddin, haina neno, ni katika viraa, lakini ukileta Maliki hiyo sio riwaya ya Hafsi, unakwenda na Warshi, lakini sharti la Warshi tokea mwanzo umeanza kwa mizaji yake, lakini ukileta tu babe kati unaingia waharibu. Maliki yaumiddin, iyyaka, umeona hapo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukilegeza tu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hamna kisomo hicho. Na wataalamu wa lugha anasema hapo maana yake mwanga wako tunauabudu na tunautaka msaada. Umeona? Kwa hiyo iyyaka nasta'in, la kwanza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim.
Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dha, mwingine sema wala dha, walaysa fi suratul fatihati dha'u. Ukisema wala dhalin, walo chini ya kivuli umekosea. Wala dhalin, wala upotea. Kwa hiyo wala dha, dha ni dhadi, sio dhe. Wala dhalin, watu amin. Na Mtume akishamaliza hivyo, sakata hunainatan, kama kuna watu wanaongoza hunyamaza kidogo, hapo akasoma sura nyingine. Sasa ukishamaliza hapo, tunakwenda kurukuu. Katika kurukuu tunakwenda namna hii, Allahu akbar. Sasa hapa katika kurukuu Mtume alikuwa akirukuu namna hii, lam yushkhis ra'sahu walam yusawwib. Hapa Mtume alikuwa hainami sana hivi wala hanyanyuki ile juu juu, alikuwa ukiweka glasi inakaa. Kwa hiyo rukuu yetu iwe hivi, sawa jamani. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim. Halafu vile vile usiheng, ukija ukiheng 1 2 ya 3 swala imeharibika. Hata huku unajikuna basi 1 2, ukizidisha sala inaharibika. Na hata hapo ulipokuwa katika qiyam kuna mambo ya dharura, wankishafu al-aurati, umevaa msuli mara ukadondoka ghafla, usije ukakaa kimya ukaona itabidi msuli aje mtu kunivalisha, watu wataona watacheka. Itabidi haraka haraka Sheikh, itabidi haraka haraka uchukue msuli uvae. Na ndio maana nyie mnaeswali muangalie pale chini pale. Lakini watu leo kila kiswali mijisho anatupia huko, basi akiona basi wote wataangalia pale. Sala za namna gani? Sawa eh? Hata ikikudondokea najisi, illam tustar halan, ikiwa haikuondolewa kwa haraka, dondora kakunyea kunguru, kabla an yajifa najis, kabla isikauke, ukifanyia haraka haraka sala yaendelea. Mambo madogo madogo hayaharibu sala. Sawa eh? Kwa hiyo Allahu akbar, umetulia kama hivi, utulie, unyoshe mgongo. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min kulli shay'in ba'd. Hapa unatulia, uwe na utulivu. Sasa unakwenda kusujudu. Allah. Sasa hapa Mtume sema la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, mtu asidondokee magoti kama anagodondokea nani? Ngamia. Hapa mtu atangulize mikono, japo pia iko hadithi ya shawi tukutanguliza mwenyewe magoti, na saa nyingine ni afya ya mtu. Kwa hiyo katika kusujudu tunakwenda sasa Allahu akbar. Sasa hapa katika kusujudu, umeelewa vizuri, hata pua lazima isujudu, hata pua lazima isujudu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda, nimeamrishwa kusujudu esh ala sab'a a'dham, sawa, a'dha, nimeamrishwa kusujudu juu ya viungo saba. Ala aljabaha wa ashara ila anfihi, alaysa kadhalik? Juu ya bapa la uso akaashiria pua. Kwa hiyo kusujudu ni hivi, kameramani unaona eh? Hivi, Allahu akbar, unaona kitu hicho. Sasa hapa katika kusujudu Bwana Mtume kana yufarriju bitai, akitanua makwapa yake mpaka ule weupe unaonekana. Kwa hiyo kusujudu namna hii hakuna. Idha sajadta warfa'a mirfaqaika, ukisujudu nyanyua mirfaki zako, usikae kile kikazi kama mbwa hivi vile anakaa, lazima iwe namna kama hivi. Mbele sawa. Bas, Allahu akbar, unatulia, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Allahu akbar. Tansibu al-yumna. Ukikaa hapa, hili nini hili? Dole la kulia lisimame, sawa. Hii inaitwa jalsatan khafifa, kikazi hafifu, sawa. Al-iftirash khairun min tarabbu, kikazi hiki kinaitwa iftirash, ni bora kuliko tarabbu. Yani Nabii Allah Ayubu aliumwa na maradhi 18 sana, miaka 18 kaoza. Basi wewe ukikaa kidogo hapa kwa vile vilivyopendelewa unapata ujira wa maradhi ya Nabii Allah Ayubu kwa swala. Swala ina ujira mkubwa sana hii sala. Kisha utasujudu tena, na ukikaa tahiyatu kama ya mwisho utakaa hali ya kukaa kitako. Na ukikaa hali ya kitako namna hii, ukianza kutoa shahada yako utanyosha kama hivi. Sasa usiangalie chini wala hivi, nyosha kisawasawa hivi. Sawa. Ukileta hivi imo, ukiacha pia sawa. Hivi ni vitu haviharibu swala jamani. Na ukitoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sawa, salamu alaikum wa rahmatullah. Mambo ya sala ni mengi, labda tupate swali moja, manake bila masali huwezi kukumbuka kila kitu kwa haraka haraka. Naam, emergency katika sala zipo, sawa. Kuna mtu amewasalisha watu bila ya udhu, kuna mtu kapunguza rakaa. Ni kweli mtu kama kasali sala ya rakaa 4 kasalisha 2 au kasalisha rakaa 3, wapo baadhi wanasema kaje kama hajazungumza arudi ndani ya ile swala akaendeleze, kama amezungumza basi. Lakini hoja yenye nguvu ni kama ifuatavyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kuswalisha salatu dhuhur, akawasalisha sahaba rakaa 2, wakao wanaona hofu kumfuata, lakini mpenzi wake anaitwa Kharbako ibn Amr, jina maarufu anaitwa Dhul Yadain, alienda kumwambia Mtume, umetusalisha rakaa 2. Mtume akasema kweli. Akamwita mwingine, ni kweli, ni kweli. Akaenda akamalizia zile 2 zilizobaki, hamna shida. Na imamu akighafilika akikosea kitu, atasbihu lirrijal, wanaume tutamrekebisha kwa kusema subhanallah, lakini wanawake atasfiku linnisa, wao watapiga kofi. Kwa hiyo hapa tunapata dalili, kuna yale mambo mtu kafanya vizuri, tunasema clap hand for this one, au vipi? Pigeni makofi, makofi wanapiga wanawake, sallu ala nabi. Sawa eh? Ndio watu wanaimba ele, makofi wanawake, sawa eh? Makofi wanawake. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wakiona jambo, hata ndugu zetu wa Indonesia utakuta wanapongeza watoto hivi. Sasa, ukafiri, Mtume kasema makofi wanawake, sawa. Wanaume wakikolewa na jambo takbir, au sio? Takbir, namna kama hiyo, haina neno. Kwa hiyo kwa kifupi hapa tuishie hapa, lakini tutayatalii vizuri, tuyafafanue hayati sala. Mtu anavyosahau anaweza akasahau kitu afu akarudi pale pale. Hatumaanishi kwamba akaacha kabisa, lakini alimradi mtu yoyote atakaposahau kitu katika sala, kwa sababu sala inahitajika nidhamu, na sala miongoni mwa viharibifu au vitenguzi vya sala, ulama anasema wanasia inkathura, kusahau kukizidi sana. Sasa kuna sijida mbili kabla ya salamu zinaitwa sijidatu sahawi. Hizi sijidatu sahawi ni kama toba, sawa, lakini si kwamba ndo kimekamilisha ile kitendo. Kile kitendo kama umekiacha ni cha faradhi, lazima ukilete kitendo kile. Umeshafahamu vizuri? Kwa hiyo ile inakuwa kama ni kafara yake, na ni lazima, japo nayo ukisahau basi, na kwanza ukatiania, inshallah nitarudia hapa. Lakini iko hadithi ya Mtume tulisoma, idha fasa ahadukum fi salatihi, sawa, atakapoharibu mmoja wenu sala yake kwa kubatilikwa na udhu, Sawa, falyansarif waliyatawadha waliyuidi sala, hilo halina mjadala. Atoke akatawadhi aje kuripiti upya sala, la sala biduni lwudhu. Sawa eh? Aanze upya, aanze upya sala yake, waliyuidi sala. Sawa eh? Arudie sala. Haya ni maneno ya Mtume, arudie sala. Naam, nishakuelewa kwa hadithi hii, arudie, ila kuna baadhi ya mambo asiseme chochote, ameelezwa kama ile tunasema damu ya pua na kadhalika, basi anaweza akafanya haja hiyo, au uqtul waswadaini alhayya wal aqraba, imetokea mambo, kuna nyoka, kuna nge, basi atatekeleza kile kitendo afu ataendeleza pale pale. Khushu katika sala, kuna babu alhath wal khushu. Khushui inahitajika sana katika sala, lakini tuliisoma hadithi Bwana Mtume alikuwa akilia ndani ya sala. Ile hadithi ikasema kama chungu kilikuwa kikitokota, min shiddati lbuka fi sala, na maana katika ile nafsuhu ikawa inafanya hivyo, ile ilikuwa ikimtingisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mizaji ni hivyo, usizoee sana, lakini haiharibu sala, kwa sababu katika sala Mtume alikuwa hamilun umama fa idha sajadaha wadaaha, alikuwa Mtume wa huwa ya ummu nas, akiwasalisha watu, si hilo la kutingishika hivi, amembeba mjukuue sawa, akimbeba mjukuu wake sawa, akisujudu humweka pembeni, akiamka afu ngoma inaendelea wala dhalin. Mshaona hiyo kitu hiyo,
Hiyo ilikuwa katika sunna, katika faradhi.
akiwaongoza watu sala hiyo msikitini, ha, hata kuwasalimia pia, kaifa yaruddu salam sallallahu alaihi wasallam fi sala. Mtume alikuwa hata akisalimiwa ajibu salamu. Iko hadithi hiyo katika Bulughu el Marami, sawa eh? Kwa hiyo ndio ile haipendezi sana, maanake khushu itakiwa tulivyoona katika athar sahaba akitulia tulia kweli. Hizi ndio sasa, wa minan nasi man yattakhidha min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu. Si sana sasa, sawa, si sana lakini tujitahidi kutulia, sawa. Mara nyingine inaleta ule mdadi wake, mdadi wake. Na mambo mengine pia yapo. Asema Sayyidina Ali asema kana Rasulullah liya madkhalan, Mtume alikuja kwangu mara hizi nyumbani mbili na akanikuta na sala, sawa. Kana sawa, yeye ndo alienda kwa Mtume. Kana yatanahanaha li, sawa eh? Yatanahanaha li, nikimgongea ngongongongo, Mtume anasali. Sasa kuniambia mimi nasali hasemi. Kana yatanahanaha li, akawa anajikohoza. Hiyo yote ipo katika sala hii, sawa eh? Maanake odi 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 basi maanake atakuharibia sala. Kwa hiyo mara mbili ilitokea pia mambo madogo madogo, ishara kama hayo, sawa. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema hata yule mwanamama mtoto analia hawekeki chini muda sala wampita, aweza akafanya istinbat kama Mtume alivyombeba mjukuu wake, basi naye akambeba mwanaye akasali naye. Sawa sawa eh? Naam. Kuna la mwisho mwisho ndio tushamaliza.